Watu wangu, naona watu wanaendelea na kuchangisha pesa za Abed Katue, na pia Wakamba wengi naona wanarushia mawe wenye wanaendelea na kuchangisha pesa. The likes of, sijui anaitwa nani, nimeona ametusi Stella Mengele sana simply because Stella Mengele is mobilizing everything. Baada ya Wakamba kushindwa na kujitokeza na kusaidia Abed Katue. Yaani naona wasanii, watu wenye walikuwa wanasaidiwa na Abed Katue wamenyamaza, hata hawajatoa hata shilingi. Wacheni niwaambie, jueni kuishi na watu, jueni kuishi na watu juu ni mbaya guys, ni mbaya. Na tena Abed Katue, he is a nurse, ako pale USA. Akiona tu Mukamba ako na shida, walai anamtumianga over 100K. Sai Abed Katue ako kwa shida, Wakamba wote wameingia chini ya kitanda, wanajifanya hawaoni chenye kinaendelea. Sai Abed anahitaji 5000 USD pesa ya lawyer, lakini hizo pesa wamechangisha hawazipati. Nimeona kwa WhatsApp group ni 3 million yenye inatakikana kumaliza hiyo kesi. Wakamba sasa wamekaa hapo ni kama sijui ni kondoo. Haki Wakamba, si tu style up. Hata kama uko na 50 bob, hata kama uko na 200, enda utoe. Hiyo 20 bob yako ni pesa mingi sana, itasaidia Abed Katue mahali. Na wenye wanatusi Stella, tafadhali stop it. Pesa ni mingi yenye inatakikana, watu walikuwa wameshindwa kumobilize. Let Stella Mengele ama Auntie Wambai asort everything. Unajua Wakamba ni saa zingine tunakuanga na kauchawi. Sijui nitasema ni kauchawi ama nitasema ni nini juu. Tell me why Abed Katue amekuwa akisaidia Wakamba, alafu all of a sudden tunasikia eti ameshika kiwete na nguvu akamudhumbudha. Si hiyo ni kurogwa guys, ama Kamba. But that is not a normal thing. Saa zingine mtu anaweza rushiwa vitu uonange kama, najua nyinyi hamjui watu. Kikulacho kinguoni mwako. Watu si wazuri. Watu wanaweza kuangalia hivi waone vile unasaidia, vile unafanya nini, vile kwenu umesaidia, vile Abed Katue amejenga nyumba huko kwao. Watu waone, ah, huyu tutamtambariza. Wakisii, Wakamba wamekuwa ni kama Wakisii. Unajua huko kwa Wakisii ujengangi nyumba. Ama kama uko na pesa utakangi kuoneshana kama uko na pesa. Simply because watakumada, watakutambariza. Watatafuta mbinu zote. Sasa sisi Wakamba hapo ndio tunaelekea. I've seen a lot of Kenyans wanasema, oh, Abed Katue, shame on you, uliona of all people, ushike kiwete. Guys, do you know hata mtu anaweza danganyishiwa vitu za uongo? Nimeona watu wamesema, oh, alikuwa amejificha kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua vile alifanya. Who told you alikuwa amejificha? USA huwezi jificha manzi, sio kama Kenya. Huko hakunanga corruption kama hapa Kenya. So what I'm requesting from you, Kamba community, tafadhali kujeni tusaidie Abed Katue. Hata kama Abed Katue hajawahi kukusaidia, kujeni tumsaidie. Unajua leo ni Abed Katue, kesho ni wewe. Table do turns. You never know what will happen tomorrow. So tafadhali, na wenye wanaongea vibaya, kindly stop. Please. Nimeona mpaka wengine wanasema, oh, hiyo picha inakaa aje, sijui anatumianga filter, kumbe anakaa mwenda wazimu. Nimeona list.
Nicholas Kioko, where are you? Ricky B, where are you? Maseketai, where are you? Afadhali Kasolo nimeona ametoa 2,000 na akakuja kwa media akasema yeye amefanya kukopa Ricky B. Hao wengine mko wapi? Congratulations to Zipporah Eric and Stella Mengele. You are one in a million. We are watching you guys. Kamba community, where is Shaz? We are watching you. I am Kenyan Comics, where are you? Kenya Online Media, Kamba Online Media, where are you? We are waiting for you and our eyes are on you. Hata kama Abed Katue asha kufanya kitu mbaya, just chip in and let's try to help where we can. Shida si ya siku moja. I'm telling you the truth guys. Table do turns. Ujipate mahali pabaya usikie, eh? Pia tunahitaji Benja. Benja uko wapi? Kuja na kenye uko nacho. Kamba community we are so many. Imagine hata kila mtu akitoa soso, hizo ni pesa zenye zitatosha. Yaani mumekaa hivi mumenyamaza, hamtoi pesa, mumekaa tu ndee. Na mnaona mwenzetu anaumia. Alikuwa jana alikuwa atoke saa ngapi? Nasikia kuna story ingine nasikia huko. Wacha tu nisiongelelee. Let me not be tempted. Guys, inasemekana ati huyu Abedi Katue ati sasa alienda akashika Kiwete akamudhumbudha akamudhumbudha akamudhumbudha. Ai. Of all people, Abedi Katue. Me, I can't buy that. Maybe ameshikiwa kitu ingine lakini sio kudhumbudhana na Kiwete. Ai, hapana. Tena Abedi Katue ako na bibi huko USA. Imekuwa aje mnasema alidhumbudhana na Kiwete? It doesn't even make sense to me. Sure, it doesn't make sense to me. But tunamuombea tu. At least atatoka na bond. Ukiomba kumbuka, taja neno moja tu. Unajua saa zingine unaweza kuwa unajiombea lakini maombi yako yasisikizwe. Lakini mtu mwingine ako pale kando akuwe anakuombea na maombi yake yasikizwe. That's how prayers do operate. So acheni tumalizie hapo, lakini tuombee Abedi Katue. Bye.